Jamani, Kitolo tupige makofi mengi sana. Tuzo oye! Tuzo safi, mambo mazuri kwelikweli, tupige makofi mengine. Safi kabisa. TRC oye! Asante sana mkurugenzi, anaiinua na waonesha wana TRC, jamani, kazi yenu ni hapa.
Kwa hiyo kwa upande wa TRC, ukiangalia channel yao ya YouTube, wafuasi ilionao ni wafuasi wengi hata ukilinganisha na, lakini sio tu wafuasi, kwa sababu unaweza ukawa na wafuasi lakini ukiweka maudhui ukakosa watazamaji. Ukiangalia pia watazamaji, mara ya mwisho tumeangalia walikuwa zaidi ya milioni 7, si ndio? Ni watazamaji wengi sana kwa taasisi ya serikali kuwa na watazamaji milioni 7 mtandaoni kwa jumla. Lakini ukiangalia kurasa za mitandao ya kijamii Twitter, Instagram na Facebook, ambako ndio Watanzania wengi sasa wapo, hata mijadala mingi inakwenda huko, watu wanajifunza vitu kutoka huko. TRC wako vizuri, na sio kwamba tu wako vizuri kwenye wafuasi, wako vizuri kwenye kuweka maudhui, wako vizuri kwenye kutengeneza kurasa zao kuwa na muonekano mzuri ambao tunasema kwa lugha rahisi, hautaweza kumchanganya mwananchi, kwa sababu sasa hizi mambo ya mtandao kuna mambo mengi. Unaweza ukawa na ukurasa wa TRC, mtu mwingine akaja akafungua ukurasa akauita TRC, si ndio? Kwa hiyo kama hujautengeneza ukurasa wako kwa namna ambayo unaonekana na mtu anaweza kiangalia tu kwa mara moja akaona huu ni TRC halisi, maana yake unaweza ukawa unawachanganya wananchi. Kwa hiyo katika hilo pia swala la branding tunaliita kitaalamu, wanalifanya vizuri. Kwa hiyo tuwapongeze kitengo, lakini tuwapongeze na TRC kwa ujumla, kwa sababu pia tunafahamu masuala ya mawasiliano na mahusiano ni masuala ya kiuongozi wa shirika lolote au kampuni yoyote. Kwa hiyo kama uongozi hauna dira nzuri ya masuala ya mawasiliano na mahusiano yake na watu inaowalenga, kitengo cha mawasiliano na au cha uhusiano na habari hakiwezi kikafurukuta.